Jioni ya Ijumaa hii kupitia Insta story, Lionel Messi ameamua kuomba radhi kwa klabu yake ya PSG kutokana na kitendo kilichotokea hivi karibuni kusafiri kwenda Saudi Arabia kwa ajili ya kwenda kufanya majukumu yake kama brand ambassador wa utalii wa Saudi Arabia, ambako alipoenda huko huku klabu ya PSG ikawa imemsimamisha kwa wiki mbili. Ni kwa sababu hakupewa ruhusa kufanya hivyo, licha kwamba aliomba lakini hawakumpa. Kupitia Insta story ameshare hii hapa video ambapo anasema hivi: nilidhani tungeenda kuwa na mapumziko baada ya mchezo kama kawaida. Nilikuwa nimeipanga tayari hii safari na sikuweza kui-cancel tena ama sikuweza kuisitisha. Nilikwisha isitisha kabla. Naomba radhi kwa wachezaji wenzangu na nasubiri kile klabu itafanya kuhusiana na mimi, uamuzi wa klabu kuhusiana na mimi. Kwa hiyo ndio hivyo, hii ndio video ambayo ameiweka na tafsiri yake alichokiongea ndio hicho, kwa maana ya kwamba ameamua kuwa mpole kutoa statement yake kutokana na kile ambacho kilitokea. Lakini tayari ndio hivyo, kipindi cha kiangazi ambapo mkataba wake unaisha, hataendelea kuwepo tena PSG. Kuna dalili kwamba huenda akarejea Barcelona kwa sababu tayari uongozi wa klabu hiyo unamtaka arejee tena. Lakini kwa PSG ndio hivyo, miezi yake mwisho mwisho ya kuitumikia klabu hiyo ya Ufaransa.
Hola, bueno, quería hacer este video después de todo lo que está pasando. Antes que nada, pedir perdón obviamente a mis compañeros, al club. Sinceramente pensé que íbamos a tener libre después del partido, como venía pasando durante las semanas anteriores. Tenía organizado este viaje a Arabia, el cual había cancelado anteriormente y no pude. Y nada, vuelvo a repetir y pedir perdón por lo que hice, y acá estoy a espera de lo que el club decida. Nada más, un abrazo.